Kama mnavyofahamu, hapa National Capital City ndipo kimsingi awali palipangwa pawe eneo la mji wa serikali. Hata hivyo, tulipoanza rasmi kutekeleza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya serikali, tukaona haitakuwa mwafaka kwa taasisi zote za serikali kujengwa kwenye eneo moja kama ilivyo kwa Dar es Salaam, hali ambayo inachangia sana uwepo wa msongamano katika jiji hilo. Kwa hiyo ikakubalika kwamba baadhi ya ofisi ziendelee kujengwa hapa na nyingine tuzijenge kwenye mji mpya wa serikali kule Mtumba. Na katika ofisi za uhamiaji, kwa sababu wao ni watu wa kutoa huduma kwa wananchi na wananchi wengi wako katikati ya mji, ndipo ikaamuliwa kwamba majengo haya yajengwe hapa. Nimefurahi kuona kwamba majengo yameanza kujengwa, na nilivyokuwa naangalia ile quality ya kazi yenyewe, engineering work, nimeiona ni safi sana. Lakini niseme pia maelezo yaliyotolewa na consultant nilianza kuyafikiri, na ndiyo maana nikaweka comment kidogo. Ninakumbuka wakati tukiwa Dar es Salaam nilitoa bilioni 10 kwa ajili ya kuanza kujenga, na kweli zimeanza. Na hii baada ya kuombwa kununua nyumba zingine 103 nafikiri kwa ajili ya watumishi wa uhamiaji, napo nikakubali. Akaja akaniomba tena kuja kupandisha vyeo, nikakubali. Akaja akaomba ajira mpya karibu 400 na kitu, nikakubali. Lakini hili la kutumia vifaa vya security bilioni 8 nakataa. Mbona mpigi makofi? Kwa sababu ni lazima twende kiukweli. Ukiangalia jengo hili na structure yake, unaona kabisa limekava eneo kubwa. Lakini katika maelezo ambayo yalikuwa yanatolewa na profesa hapa ambaye ndiyo consultant, amesema structure yote ina cost bilioni 12. Maana yake the main building cost yake ni bilioni 12. Hii wala haina wasiwasi kabisa, kwa sababu ni jengo la ghorofa 8, si ndio? Na ina basement moja. Nimetoka kufungua jengo pale kuweka jiwe la msingi la ghorofa 10 na basement moja, lakini lenyewe halina upana kama ulioko hapa. Kwa hiyo kwa kupiga calculation tu ya kawaida unajua kabisa structure kuchukua bilioni 12 is fine. Unakuja katika category nyingine ya finishing, yani milango, madirisha, rangi na kadhalika. Katika hesabu nilivyokuwa namwangalia consultant alivyokuwa anazungumza, ina cost bilioni 2.7. Finishing huwa ina gharama kubwa, rangi, milango na kadhalika, wala sina tatizo. Ilipokuja kwenye issue ya landscaping milioni 400 na kitu, kwanza nilisikitika kwa sababu uhamiaji wako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani wana magereza, kuna wafungwa, tuna wafungwa wangapi sasa hivi waliomo humo ndani? Wafungwa waliopo mpaka leo kwenye magereza yetu ni wangapi?
Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuna wafungwa takriban 18,000.
Wafungwa 18,000 mpaka leo wako gerezani. Sasa tungeleta wafungwa hata 200 tu, tukawapa majembe, landscaping hapa isingewazuia hawa kupiga gwaride hapa na kucheza kwata.
Hata kama ingekuwa extra drill ingeenda vizuri tu hapa. Lakini tunatumia tena milioni 400. Ndipo hapo huwa najiuliza sana mimi kwamba inawezekana watendaji wangu bado hawajanielewa. Na moja ya wizara ambayo haijanielewa nafikiri ni wizara ya mambo ya ndani. Hata majengo haya kujengwa na maaskari jeshi la wananchi ni aibu. Wakati tuna wafungwa 18,000 wako ndani, ni aibu. Na kwa wizara ya mambo ya ndani hili mlishughulikie sana. Katu ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Nimelizungumza lakini bado hamnielewi. Sijasema watu wa uhamiaji wajenge wenyewe, lakini hawa wafungwa 18,000 tulipofika wakati wa kujenga nyumba zao maaskari wa magereza, napo tumepeleka jeshi la wananchi, wamejenga, wamemaliza. Kwa hiyo maaskari wa magereza watakwenda kukaa kwenye nyumba zilizojengwa na maaskari wa jeshi la wananchi. Ni aibu. It's a shame. Wakati wanawafungwa wanawapeleka ijua na kwenda kufanya nini? Wanawafungia kwenye vyumba, hawawezi hata wakawatumia kufyatua matofali. Lakini wizara ipo, na nilipeleka naibu waziri engineer na masters na yuko registered na Engineers Registration Board, na cheti cha registration nilikukabidhi mimi nikiwa waziri. Sasa ndio maana nataka haya ndugu zangu niyazungumze na ninyi mjiweke kwenye position. Wewe ungekuwa rais ungefanyaje? Wamekuuzi kule kwenye nyumba za magereza ukanyamaza. Unakuja hapa landscaping milioni 400 na wanakuomba kwa sababu hawana, walizonazo ni bilioni 10 ambazo ndizo niliombwa na kamishna wa uhamiaji. Hawana hela nyingine. Sasa ndio maana nazungumza haya, mengine yananiumiza. Shida za Watanzania ni nyingi. Jengo hili tunalihitaji sana na niwapongeze kwa kujengwa vizuri, lakini kibaya ni kule kujipangia vitu ambavyo ni unnecessary. Bilioni 8 kwa sababu ya CCTV kamera na milango ya kujifungua. Watu wa uhamiaji hawana mikono, wote wanaoingia humo wanashindwa kusukuma hiyo milango mpaka wawekewe vitu vya remote, na ikiharibika hiyo system lazima pia tukanunue tena zingine, kwa sababu hizo system lazima zitakuwa na integrated circuit zake. Aliyeitengeneza kama mmeinunua nje, yeye ndiye atakuwa na access ya kuingia humo bila hata ninyi kuwa na uwezo huo. Anaweza akachukua documentation akaangalia kwenye server zenu, kwa sababu kila kitu mmekiweka kwa remote na hamna control ya program hiyo iliyotengeneza remote. Lakini angalau basi hata zingekuwa hela ndogo, bilioni 8. Sasa consultant, najua unanisikia professor. This is not the place to make business as usual. Chuo kikuu mnatakiwa mtusaidie namna ya kupunguza kosti badala ya kuongeza kosti. Kwa hiyo hicho kipengele cha bilioni 8 hapana. Tafuteni milango ya kufungua wenyewe.
Msukume, ndio mnafanya mazoezi. Mbona mnasukuma vitu vingi tu huko nyumbani? Kwa hiyo bilioni 8, Commissioner General, waziri, hapana. Badilisheni structure ya milango yenu mtakayoweka humu. CCTV camera haichukui bilioni 8. Simple. Unajua msiwafanye watu kwa kutamka CCTV camera, maana yake ni kitu cha ajabu sana. Wapo watu wengi tu hapa wana CCTV camera kwenye maeneo yao. Nimewambia mimi nilifunga wakati ule kwa milioni 3. Sasa hii CCTV kamera ya hapa mpaka bilioni 8 ikoje? Ninajua mmetumia terms zile za kisayansi ili kusudi mtengeneze hela. Professor, consultant, acha. Lakini na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri, CCTV kamera zinanunuliwa bilioni 8. Ndiyo shida. Unawapa watu wizara ili wasimamie yaliyoko kwenye wizara hiyo, hawayajali. Kwa hiyo katika mradi huu ukitoa bilioni 8 zinabaki bilioni 22. Ukitoa za landscaping milioni 400 zinazidi kupungua zaidi. Insurance hata mkiziacha ni milioni 40. Kwa hiyo Commissioner General Makakala na wizara na wizara, nendeni mkakae pia mzipitie hizi gharama, wala zisifike milioni 20. Ninajua mnaweza mkafanya bilioni 19.999, sijasema hivyo, lakini zisifike bilioni 20. Inawezekana zikawa chini zaidi ya hapo. Na ningewafanizia mimi mabadiliko, ingewezekana zikakomea hata bilioni 14. Hilo ninawaomba sana, lakini structure ya kazi zinavyoenda, the design is so perfect. Is so perfect. Na eneo lenyewe ni kubwa, linatia heshima kweli kwamba hii ni makao makuu ya uhamiaji. That's very good. Sina tatizo na hilo. Na mkipiga hesabu vizuri, zile zitakazokuwa zimebaki, zile chache za kuongezea, nitawaongezea. Lakini msijiwekee mambo ambayo hayapo. Ndugu zangu, madhumuni na malengo makuu ya kuhamisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma ni kurahisisha utoaji wa upatikanaji wa huduma za serikali kwa wananchi. Kama mnavyofahamu, Dodoma ipo katikati ya nchi yetu. Hivyo ni rahisi kwa wananchi kutoa maeneo tofauti ya nchi yetu kufata huduma hapa Dodoma, na mojawapo ya huduma hizo ni zile zinazotolewa na idara ya uhamiaji. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuipongeza idara ya uhamiaji kwa kuanza ujenzi wa jengo hili la ghorofa 8 ambalo ninaambiwa litachukua watumishi karibu 1200. Hongereni sana. Mbali na kurahisisha huduma za uhamiaji, jengo hili litaboresha mandhari ya jiji la Dodoma na kulifanya kuwa la kisasa zaidi. Napenda pia kutumia fursa hii kuipongeza idara ya uhamiaji kwa kutekeleza majukumu yake vizuri sana, ikiwemo kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo lililokuwepo la nchi yetu kuwa kichochoro cha kupitisha wahamiaji haramu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Nawapongeza pia kwa kuendelea kutekeleza vyema Mradi wa uhamiaji mtandao. Unajua hotuba yangu ilikuwa ya kuwasifu tu, haka tu kadogo ndio kamenivuruga kidogo. Uhamiaji oye! Uhamiaji oye! Nawapongeza pia kwa kuendelea kutekeleza vyema mradi wa uhamiaji mtandao e-immigration, ikiwemo utoaji wa passport za kielektronic, visa za kielektronic, vibali vya ukaaji vya electronics na kadhalika. Natambua pia kuwa mradi wa mfumo wa kudhibiti mipaka unaendelea vizuri. Hongereni sana. Lakini kwa namna ya pekee nawapongeza sana idara ya uhamiaji kwa passport yenu mpya ya kielektronic kushinda tuzo bora katika ukanda wa Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika kwa kukidhi viwango vya ubora wa kiusalama kulingana na vigezo vya shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia usafiri wa anga, yani International Civil Aviation Organization, ICAO. Ushindi huu unaashiria kufikia kwa lengo kuu la uhamiaji mtandao ambalo ni kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Na leo umenikabidhi tuzo hiyo. Asante sana na hongereni sana. Mumejenga heshima ya nchi yetu. Endeleeni kuchapa kazi na tembeeni kifua mbele. Ndugu zangu, naona mvua inakuja sasa, siniashie hapa hapa. Bado mnasubiri hongera, si ndio? Uhamiaji oye! Uhamiaji oye! Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, changamoto bado zipo, ikiwemo kuendelea kwa malalamiko kuhusu ucheleweshaji wa kutolewa kwa pasipoti hususan kwa wananchi wa mikoani. Nina uhakika kujengwa kwa ofisi hii hapa Dodoma kutapunguza tatizo hilo ambalo nafahamu wakati mwingine linachangiwa na ucheleweshaji wa vitambulisho vya taifa. Napenda pia, na hivi vitambulisho vya taifa navyo viko Wizara ya Mambo ya Ndani. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa mkandarasi wa mradi huu Suma JKT kuhakikisha mnakamilisha mradi huu. Nina uhakika na Suma JKT wamepewa kazi nyingi, wamezikamilisha. Nina uhakika na hii kazi wataikamilisha vizuri. Kwa hiyo hakikisheni mnaikamilisha, ikiwezekana hata kabla ya mkataba wenu. Wanadodoma na Watanzania wanahitaji jengo hili mapema ili kuwarahisishia kupata huduma mbalimbali za uhamiaji hususan passport kwa haraka. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, na wasihi viongozi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kusimamia vizuri ujenzi na pia upangaji wa jiji la Dodoma. Mzihimize pia taasisi na wananchi wa jiji la Dodoma kupanda miti ili kuboresha zaidi jiji hili. Dodoma ya kijani inawezekana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, ndugu viongozi wote mlioko hapa, bila kumsahau Mheshimiwa Zungu, ninapenda pia kuishukuru sana kamati ya Bunge inayoshughulikia Wizara ya Mambo ya Ndani kwa maelekezo yao na kupitisha bajeti zinazohusu wizara hizi. Endeleeni kuisimamia serikali na nina uhakika tutafanikiwa sana sana. Mwisho kabisa niwaombe watendaji na makamanda wa uhamiaji, chapeni kazi. Chapeni kazi. Ninafahamu changamoto mlizonazo, na bahati nzuri Kamishna Jenerali Dr. Makakala huwa ananieleza, na ndiyo maana nimeeleza mlolongo wa baadhi ya changamoto ambazo tumekuwa tukizikabili. Naomba muamini kwamba serikali iko pamoja na ninyi na inatambua juhudi zenu. Na kwa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, ninaomba msimamie yale ambayo yanaweza kusaidia kupunguza gharama katika wizara yenu. Mna wizara nzuri sana.
Wizara ya Mambo ya Ndani ina combination ya makamanda wa kila aina. Mnaweza mkaitumia baadhi ya taasisi zilizoko ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kupunguza gharama ambazo tumekuwa nazo. Kwa Kamishna Jenerali Dr. Anna, ni kuombe pia muendelee kufuatilia zaidi wale watendaji ambao wamekuwa wakitengeneza visa bandia na kuikosesha serikali fedha ambazo zingeweza kutumika katika shughuli mbalimbali. Ninajua kuna swala ambalo linashughulikiwa na polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa vile viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wako hapa, wasilicheleweshe hilo. Wasilicheleweshe hilo la wale watu walioleta stika nyingi tu za visa za forgery na wakashikwa pale airport, ambapo zilikuwa za mabilioni. Nataka lishughulikiwe. Msiangalie sura, msiangalie vyeo. Ninajua ni mtandao mkubwa ambao ulikuwa unafanyika. Sasa nataka mtandao huo wote uondoke, kwa sababu umekuwa ukilikosesha taifa letu fedha. Zile zilizokuwa za forgery zilikuwa za bilioni ngapi? Zilikuwa bilioni 1.4, na kila mara zimekuwa zikija na zinachapishwa katika nchi fulani, zinaletwa, zinapitia airport. Sasa hakikisheni wale wote wahusika wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu makamishna, makamanda, watendaji wote wa kazi hizi nzuri ambazo nimeziona leo, napenda nishukuru tena kwa mara nyingine kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kunikaribisha hapa kwa ajili ya shughuli hii. Mmenipa heshima kubwa. Kamishna Jenerali, endelea kufanya kazi ukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha masuala ambayo yanaikwamisha nchi kwenda mbele yanashughulikiwa vizuri. Na kwa ujumla ni mwanamama unayejitahidi sana kufanya kazi zako, hongera sana. Na ukweli wa kina mama wanaweza, na bahati nzuri wa kina baba wanakuheshimu walioko kule kwako. Nasema uongo wa kina baba? Sauti mbona hamjibu vizuri? Baada ya kusema haya, nawashukuru tena.